Ni eneo lenye utulivu wa aina yake pekee, zikisikika sauti za ndege na miti mchanganyiko, ikiwemo ile ya kambakamba ambayo imetambaa na kuifanya sehemu hii kuanda msitu wenye kuvutia kwa kivuli mwanana na wadudu wasiopenda tabu toka kwa watu na wanyama wenye tabia ya vurugu. Hawa ni kama vile kobe wadogo, kenge, vinyonga pamoja na chatu wadogo. Uwepo wao mahala hapa ni mpango maalumu wa kuwanusuru wasitoweke kama ilivyo sehemu nyingi za kisiwa cha Unguja, hali iliyosababishwa na ongezeko la idadi ya watu na misitu kutoweka. Wanawindwa na wapo mashakani.
Kikubwa zaidi ni kuweza kulinda mazingira ambayo tuko nayo, kwa sababu kama unavyoweza kujua kwamba kwa asilimia kubwa sana viumbe hao wanatoweka kutokana kwamba watu kutokuwajali, watu kutokuwalinda. Kwa hiyo sisi tumeamua kujikita kuweza kuwahifadhi hawa viumbe.
Wapo aina tofauti na kila jamii kuwa na himaya yake kumefanya kwa salama bila usumbufu wa wadudu wasiotakiwa kuwa na maingiliano nao. Licha ya umbali mdogo unaowatenganisha, wote wapo na amani, na jamii imekuwa ikifaidika kwa kuwaona na pia kujifunza.
Jamii mapokezi yake tunasema ni mazuri, kwa sababu miongoni mwa vitu ambao umeshajiika kwamba unakutia kwamba uingiaji wa wageni kutembelea sehemu hii na kujionea vitu tofauti tofauti vya maajabu kwao, kwa maana jamii nayo imeanza kufahamu kwamba ipo haja ya kuweza kuwalinda hawa viumbe.
Pia wamekuwa chanzo cha usalama wa misitu iliyo hatarini. Hii inatokana na watu wengi kutegemea misitu kama nyenzo ya kuendesha maisha kupitia ukataji kuni. Hili linamfanya mtaalamu bingwa wa wanyama na wadudu toka Ujerumani, Axel Mayer, ambaye yupo hapa kufunza wanakijiji mbinu sahihi za utunzaji wa wanyama na wadudu, kutoa neno kuhusu umuhimu wao.
Our goal is for the people here in Zanzibar to understand that they have to protect their nature, because this is a magnet for the tourists.
Kusudio letu ni kuwafanya watu wa Zanzibar kufahamu kwamba wanawajibu kulinda mazingira, kwani ndio sumaku ya kunasa watalii, kwamba mtalii akija Zanzibar anapenda kuona mazingira mazuri na wanyama wanatunzwa vyema.
So when tourists come to Zanzibar, they want to see nice environment, they want to see the animals who are living here in a good way, and Zanzibar is a pearl with its animals, and these animals must be protected.
Zanzibar ni tajiri wa wanyama hawa na pekee wanapatikana hapa, hivyo lazima walindwe. Mtaalamu huyu anabainisha upekee wa Zanzibar kwa kubarikiwa viumbe hawa ambao wanakabiliwa na uadui mbaya wenye kuwafanya wapotee eneo kubwa la ardhi ya Unguja. Hapa anasisitiza umuhimu wa kuzingatia mazingira ya utunzaji wao kinyume na wengi walivyozoea.
Reptiles are so different, like cat, dog, bird and frog, so every reptile species has its own needed.
Wanyama wanaotambaa ni tofauti sana na wanyama kama mbwa au paka.
So you need to know which kind of animal you have, and you must know where it lives in the natural habitat, if it is from the dry area, if it is on a wet area, what do they eat?
Hivyo kila mnyama anayetambaa ana mahitaji kulingana na asili yake. Kwa hiyo lazima ujue aina ya mnyama uliye naye na mazingira yake ya kuishi kimaumbile, kama ni yale ya ukame au majimaji, na aina za vyakula, kama wanakula nyasi, majani, nyama au vyakula.
Only grass and leaves, or they eat meat, or they eat fruit. All this need from the animal, you must definitely know that you can keep them really proper in a good health.
Lazima ujue ili kuwatunza vyema wakiwa na afya. Zizi linao kobe kadhaa wakubwa wanaotaga na kuangua vifaranga, chatu wadogo, kenge na aina za vinyonga ambao huvutia wengi kwa ulaji wao wa kurusha ulimi mrefu kunasa vijidudu vilivyo umbali wa takribani futi 1. Hakika kitunze kidumu kwa manufaa yako na wengine.